Haya, sasa nataka niwakumbushe au tujikumbushe, kuna milango mitano ya dash dash dash. Milango mitano ya, semeni kwa sauti ya, mimi sijasikia. Milango mingapi ya? Sasa nataka tumsikie kweli anaifahamu hiyo milango mitano. Milango mitano ya fahamu. Hebu iseme, jitambulishe jina afu sema milango mitano yote mmoja baada ya mwingine. Alafu akipatia mnasema tik tik.
Kwa jina naitwa Neema Caleb, natokea katika kanisa la Arusha Central. Kuna milango mitano ya fahamu. Milango hiyo mitano ya fahamu, mojawapo ni macho. Kazi ya macho ni kuona. Mlango mwingine wa fahamu ni pua. Kazi ya pua ni kunusa. Mlango mwingine wa fahamu ni sikio. Kazi ya masikio ni kusikia. Mlango mwingine wa fahamu ni ulimi. Kazi ya ulimi ni kuonja. Na mlango mwingine wa fahamu ni ngozi, ambayo kazi ya ngozi ni kuhisi. Na hiyo ndio milango ya fahamu.
Haya, mpigeni makofi. Wow. Kumbe anayefahamu milango ya mitano ya fahamu. Si mnajua wimbo? Ule unasema macho ya meona, sikio sikia. Si ndio? Tukimaliza hapa tutawimba huo. Au tuimbe kwanza? Ngoja. Sasa leo nataka niwakumbushe jambo moja muhimu sana. Hapa nina begi. Hebu rafiki yangu njoo sasa. Hapa nina begi kubwa. Limesheheni. Msaidie afike hapa. Limesheheni. Nimesema milango mitano ya fahamu. Siku moja nilienda kumtembelea rafiki yangu ambaye anafanya kazi za ujenzi. Mnajua mzee wa kanisa anaitwa Ndobo? Mnamfahamu? Baba nani? Baba Ashura. Baba nani? Alafu baba nani tena? Baba nani? Semeni vizuri basi. Sasa nikamkuta amevaa majitujitu, sikuelewa. Alafu ananiambia unataka kupanda kwenye gorofa hii? Haya, njoo hapa. Nilipofika akaniambia haya, sasa vaa viatu. Akaniambia nivae nini? Nivae nini? Sasa uchague, ungependa viatu hivi au ungependa viatu hivi? Haya, vaa haraka. Akaniambia nivae viatu. Akaniambia nivae viatu. Nivae viatu. Haya, kama hivyo unavyoona navaa viatu. Ehe. Na mimi nikavaa. Okay, nikavaa. Huu ni kushoto kulia? Ni kushoto kulia? Niko sawa eh? Ah. Nikavaa? Nikavaa nini? Niko sawa? Haya. Hebu tembea kidogo tuone. Ah, sawa. Haya, njoo. Umevaa kushoto kulia eh? Kavaa viatu. Akaniambia tumevaa viatu sasa ili tuwe sasa huru kutembea, hata kama kuna misumari tutapita bila kuumia. Maana kuna mbao. Ile mbao, hebu sona, tunaweza kukanyaga. Vimisumari vidogo vidogo haviwezi kuingia. Fanya hivi mguu. Umeona? Vimisumari vidogo havitaingia. Alafu akaniambia tunapokwenda pale ni vizuri sasa tuvae hivi vikoti. Hivi vikoti vinaitwa reflector. Vinaitwa nini? Vitaonyesha kutoka mbali, hata mtu akipiga tochi atatua na umechagua rangi gani. Basi kila mmoja wetu Akavaa reflector. Akavaa nini? Akavaa nini? Ndio, akavaa reflector. Nimevaa sawa? Ah. Ndani nje? Ah. Ah. Umefurahi? Hapo sawa? Ah, basi kavaa reflector. Simuone nang'aa? Kila mtu anaona. Haya, sasa hebu nifunge na Si hapa ni zipu. Unachomeka namna hiyo. Haya, hebu shika hivi. Haya, tukawa tumevaa. Huku chini tumejilinda na nini? Na hii tumevaa, ukipiga mwanga unaweza kutambua. Halafu akaniambia huku juu kuna midude inaangukaga. Nini? Midude midude, vipande, vimchanga, vikorokoro. Hii ni salama? Akaniambia mwanangu, mwenzangu, rafiki yangu, hebu chagua kwanza moja. Haya, vaa. Imekaa vizuri. Je, mchanga utasumbua? Je, kakija kaubao kagumu kanasumbua? Akaniambia itoshi. Akaniambia chagua moja kati ya hizi. Haya, naona. Ah, unapenda rangi hiyo wewe Yanga. Alafu tukavaa. Simekaa vizuri? Kitu kikishuka kinaumiza? Hebu leta kale kaubao kamekenda mbali. Tuje kale kaubao tuhakikishe. Si unasikia? Ataumia? Kumbe amelinda kichwa chake. Sasa hata kitu kikija hakiwezi kuzuia. Na tena hii hapa anaipitisha hapo, hainyanyuki. Anaumia? Niongeze nguvu? Haumii. Halafu akaniambia, sasa wewe hebu jaribu kutembea wakuone unavyotembea kwanza. Mnaona? Si ndio inavyokuwa? Haya, hebu rudi tena. Akasema sasa kuna ile miwani mikubwa mizuri, leo tutatumia hii hapa. Haya, akasema macho yako asipate vumbi, akanivalisha. Na yeye naye akachukua. Ilikuwa mikubwa mikubwa, sio hii siku hiyo. Si ndio? Hebu tuambie tunaweza, yes. Hapo sasa vumbi macho tumezuia. Halafu hata hivyo akasema hapa pana vumbi jingi tena. Hey, haitoshi. Hey, haitoshi. Akaangalia, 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 akasema ngoja nikuletee. Nikuletee kitu kingine. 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 Akasema ngoja nikuletee. Akaleta. Akaleta nini hii? Nini hii? Haya, vaa rafiki yangu mask. Itapita kwenye kofia kweli? Labda utoe kidogo ili usipate shida. Ehe. Ehe. Ui. Wow. Umemwona? Ah, safi. Hey. Na mimi je, huwezi kunivalisha? Hapo mnanisikia? Na kofia yangu. Sasa tukaingia tayari kwa majukumu. Tukaanza kutembea na nikachukua mfuko wangu ule, nikatia vitu ndani, tukaanza kuonyeshana juu ya kazi. Unaona hapa?
Hapa ndipo tutapojenga ule ukuta, utashuka hivi. Tena ngoja niweke hapa vizuri. Hebu unaona hapa tutapitisha bomba la maji litaenda hivi, na hapa hivi tutaweka nguzo moja itakayo saidia kushikilia ule ukuta wa juu. Unajua hapo? Unaona pale? Nionyeshe, umeona wapi? Ehe, hapo. Hapo tupo tutajenga kitu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baba Ashura akanionyesha. Swali. Kwa nini tumevaa hii? Kwa nini tumevaa hii? Hii. Nataka uniletee mtoto mmoja mwenye majibu sahihi. Aletwe haraka. Ehe. Na wa pili tena, wa mwisho wa kike. Ehe. Kwa nini? Labda tuongeze. Ehe, hawanatosha. Mama Fursa njoo. Ehe. Hawa watoto wana majibu. Kwa nini? Halafu unifungulie tuweze kuona maandishi hapa ili tunapohitimisha. Ehe, njoo hapa. Kwa nini amelivaa hili?
Kuzuia mchanga.
Kuzuia mchanga. Analinda kitu gani hapo?
Kufanya ili ile kibao kisimpige kwa kichwani.
Aha, analinda nini sasa? Analinda nini? Analinda nini?
Kichwa.
Analinda kichwa. Haya, makofi. Wow. Sasa hapa swali limekaa vizuri. Nauliza maswali matatu tu. Amevaa hii hapa, hii hapa, hii hapa. Kwa nini amevaa hiyo?
Ili si vumbi simuingie
Isimwingie wapi?
mdomoni.
Aha, ili vumbi au chafu usimwingie mdomoni. Haya. Haya, nenda sasa. Hebu kwa nini amevaa viatu vikubwa hivyo?
Ili asichomwe na misumari.
Asichomwe na misumari. Makofi na yeye pia. Ha, kuna fungu hapo mbele nataka tulisome. Linasema hivi. Aha, pana fungu moja zuri nataka tulisome kutoka katika kitabu cha Mithali. Mithali. Kitabu cha Mithali. Fungu zuri nataka tuliseme pamoja kwa sauti kubwa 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 sana. Sauti kubwa. Lakini mnalifahamu. Na sema afu narudia, linda sana. Fanya hivi, linda sana. Hebu tusimame nione. Linda sana. Unarushisha moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Sasa tunaanza kulinda. Haya, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Nataka tusikie kwa sauti ya huyu mtoto mzuri hapa, ili tumalizie kwa sauti yake. Useme kwa nguvu akusikie. Haya, tunasema wote, linda sana moyo wako
Linda sana moyo wako
kuliko vyote, kwa mikono miwili uvilindavyo.
kuliko vyote ulivyo navyo.
Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo.
Linda sana moyo wako kuliko vyote ulivyo navyo.